Sasa sikilizeni mpendwa na wapendwa wangu wote. For you to regret an opportunity does not mean that others or other people will regret too. Sisi tuna regret fursa ya Cryptex kweli kabisa. Kuna watu wana regret hata ungemwambiaje ana regret. Na kuna msemo mmoja wa lugha yetu kule sisi watu tunasema jani moja likitoka kwenye nyumba, nyumba haiwezi kuezuka nzima. Na sometimes hata tofari moja likitoka tu kwenye nyumba haimaanishi nyumba inadondoka. Sikiliza, kuna watu all over the world, yani everywhere, kila kaeneo unako kajua wewe, wako kwenye mradi wa Cryptex. Others their contracts zimefika mwisho, wamechuma, lakini wengine they are expecting it to happen next year, very early next year, and the others 2027, 28 na kuendelea. Kuna watu wana contract za miaka 7. There are people have contracts of 5 years. They are expecting 5 or 7 years to come. They will succeed with the Cryptex. Sasa kuna Mtanzania mmoja anayejifanya he or she is too much no. Yaani sikiliza, Waingereza pia wanasema no, Waswahili wanasema akili nyingi huwa inaondoa maarifa. Lakini ukienda kwenye Bible wanasema hivi, kusoma kwingi huchosha mwili. Sometimes you cannot understand what I'm talking about. Ni kweli kabisa, kuna wale people hawawezi kunielewa. Yaani kusoma sana, kwamba kuchuuza sana kitu kunachosha mwili, kunachosha akili yako. Kuna mtu alipoletewa Pi mwaka 2020 aliregret. Halafu sasa cha ajabu 2024 ndo amekuja kujoin. Sasa why did you waste your time? Now why are you wasting your time at this righteous time? Kwa nini sasa? Lakini aliletewa 2020, mtu akaregret. Wakati anazurura akakutana na mtu mwingine 2021, the same opportunity. Kwanza mara ya kwanza alishasahau kwamba aliwahi kuambiwa issue za Pi, akasahau. Sasa anakuja kukutana tena mwingine anamwambia, yani kuna kitu kinaitwa Pi, akasema ah, achana na hizo mambo bwana, niache na maisha yangu. 2023 akasikia tena kwa mtu mwingine au kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Pi. Aliposikia still that person regretted kwamba ni utapeli. 2024 akasikia Pi akasema, sasa hii wimbo nimeimbiwa 2020, nimeimbiwa 2021, nimeimbiwa wimbo huo huo 22, wimbo huo huo 23, now it's 2024. Ni kitu gani kimedumu all over that time? Kwa sababu what I know, project za kihuni hazimalizi muda, huwa zinaondoka. Yani zikijitahidi sana mwaka mmoja, zikizidi sana mwaka na nusu, zime exceed, yani ile tunasema exceedingly, hazizidi miaka miwili. Lakini akatafakari 2020 ameambiwa kitu kile kile, 21, 22, 23, miaka 5 ameambiwa. Halafu last year that person now joining Pi Network. Yani muda mwingine sisi Watanzania tunapenda sana kusoma sana, yani kuchuuza. Naposema kusoma sana simaanishi wanaosoma vitabu kina sisi tuko na matatizo. Siongelei sisi, ila mbongo ana tabia ya kuchuuza kitu, akakichunguza kitu alafu akakosa maamuzi kwenye kukichunguza kitu. I ever told you kwamba kama Pi uielewi, we just mine, tap it only, just tap, continue with your activities. Na mara hii nakwambia kuhusu Cryptex, kama hauielewi, tafuta laki zako tatu ambazo unasema hizi ni kama mke wangu angeumwa nikamlaza hospitali nikatumia 500,000 au 1,000,000 kumtibia.
Na wewe mwanamke sema, ni kama mume wangu angeishiwa fedha tukaishiwa mle ndani na mimi ndo mkewe, nisingeacha kuprovide kama mama bora kwa wanangu na kwa mume wangu. Kwa vyovyote vile, ni kweli ningeshindwa uvumilivu baadaye, lakini ningemstiri for sometimes, kwa ningechukua hazina yangu sehemu, ningeiweka mezani, ingesaidia familia. Kama ambavyo wazazi wangu vijijini na napata fedha, yani nimewawekea fungu kwamba kila mwezi nikipata chochote ni lazima wapate fedha. Kuna watu mna outstanding orders kwenye mabenki kwamba unapopata mshahara pap milioni 3, kuna 200,000 zinaenda kwa mama, kuna 200,000 sijui zinaenda kwenye akaunti ya mtoto, kuna sijui 50,000 inaenda wapi, sijui kuna nini inaenda wapi. Mwisho wa siku kinachobaki ni cha kwako na mkeo au na mumeo, au kuna na nyingine zinakata zinaenda kwa mkeo au kwa mtu mwingine hivyo. Umeseti standing orders. Sasa chukulia Cryptex ni kama standing order ambayo fedha zinakoenda sio za kwangu na sitazitumia. Kama ambavyo ulipata ujasiri wa kwenda benki kumwambia bwana, sikilizeni, mimi nataka akaunti yangu ya CRDB au akaunti yangu ya NMB, mshahara unapoingia pawe panakatwa shilingi 250,000 zinaenda kwenye akaunti ya mtoto, it's for his or her future. Hilo sitaangalia, hizo hela zitamsaidia baadaye mwanangu akiwa mkubwa. Kama ulivyokuwa ukiweka hiyo hazina gizani, ambako hujui mtoto kama atakuwa, hujui mtoto kama atasoma faulu, hujui kama mtoto baadaye ataita, yani hujui, uelewi chochote, lakini unamwekea akiba, unamwekea tu huko mbeleni, kama ikitokea la kutokea, zile fedha zitakusaidia. Nimekuwa nikiwaona wazazi wengi mnakuja kwenye mabenki kuchukua hela kwenye akaunti za watoto. Mtu anakuja mpaka akaunti sometimes imeshalala, nataka kuiamsha, tuiamshe bwana, humo kuna hela. Ukiangalia labda kuna 300,000. Akishaiamsha, sio kwamba anaiamsha aongeze hela, no, anaiamsha achukue hela. Na hizo hela anachukua sio kwamba anaenda kumlipia mtoto ada, no, kuna jambo limemtinga, kaamua kuja kuchukua hela ile ya mtoto, ile ile alokuwa anamwekea mwanae. Sasa take Cryptex as other projects or other activities that you do every day. Kama ambavyo kwa siku unaacha 20,000 mezani. Kuna mtu mmoja aliniambia jambo nikamuelewa sana, akaniambia mimi nacheza mchezo kwa ajili ya Cryptex. Yani actually yule mtu alini surprise sana kwa sababu I never expected such a person in this world. Anambia mimi nacheza mchezo, nitapokea wa mwisho nitakapopokea. Sijui mwezi gani aliniambia, nitakapopokea mimi hela yangu napeleka Cryptex. Wewe ni mtu ukimwangalia na maana, na huyu mtu ukimwangalia kweli huyu anaelewa. Lakini kuna wewe ambaye una Zoom tunazungumza wakati kuna watu, kuna baba mmoja yeye kila mwezi anaweka contract, kila akipata salary anaweka contract. Sasa imagine kila mwezi anaweka contract, halafu mchukulie miaka 3 ijayo kwa mara 2028 contract zianze kuvunjika, zile zianze kuvunjika, kila mwezi ana contract inaisha, kila mwezi ana contract inaisha. Kaa ufikirie, fikiria kwa kina, usije ukawa kama yule ambaye alipewa Pi 2020 akaikataa, alafu 2024 akaja kuidaka tena, anaidaka ni anahangaika kwa sababu vitu vingi havielewi. Anaenda kwenye, alikuwa anatusumbua kwenye nini, kwenye alikuwa anatusumbua kwenye barter trade, alikuwa anatusumbua sana. Mimi alikuwa ananisumbua tena, alikuwa one of my friends ambao nimewasogeza karibu ili kuwasaidia kuelewa mradi. Ndivyo nilivyo, nikamsogeza karibu ili msaidie kuelewa mradi kwa kina. Akasema, yani sikiliza kaka, hata mimi usiponielewesha huu mradi mimi nimeletewa 2020 nikagoma, 21 nikagoma, 22 nikagoma, 23. Sio kwamba sifuatilii, na ufuatilia mpaka YouTube wakizungumza au nani walimu wakiwa wanazungumza, kina Alexi kipindi hicho, kina Alexi wakiwa wanazungumza, kina Abdalla wakiwa wanazungumza, kina Abo G wakiwa wanazungumza, kina Doto kule Mwanza wakiwa wanazungumza, kina George Solo wakiwa wanazungumza, mtu anasikia, lakini still ana regret. Hasa amekaa miaka 5 eti ndo anakuja kujoin Pi, of which kama angejoin 2020 akawashirikisha na watu kadhaa, sasa hivi angekuwa na Pi. Kuna rafiki yangu mmoja tulisoma wote miaka hiyo, wakati namshirikisha Pi akaniambia mimi Pi nimo. Nikamwambia ana Pi ngapi? Ambaye ana Pi 5,000. Ana Pi 5,000. Wakati huo mimi Pi nimeifahamu mwaka jana 2024.
Nilipoifahamu nilisema mimi kwa sababu nilikosa fursa ya Bitcoin hii sitaki kuikosa, kwa sababu Bitcoin mimi nimeiona na nimejiunga kwenye masuala ya cryptocurrency mwaka 2027 nimeyafahamu, lakini na uwezo ulikuwepo wa kwenda kununua sarafu kadhaa, mimi nikazihifadhi, ambazo sasa hivi zingenivusha hatua, zingekaa tu huko, yani zingekaa tu huko, lakini zingenipeleka maisha. Ila nikapuuza. Puuzo, yani kupuuza, mapuuza ni mabaya, ni mabaya sana, kwa sababu yana limit up neema ya mtu kukutana na baraka ya Mungu. Unajua muda mwingine ili ukutane na baraka, ndio maana anasema kwamba baraka ya Bwana utajirisha wala haina majuto. Huo ni mstari upo, lakini kuna mstari anasema bahati umpata kila mtu. Maanake kuna mtu anapishana na ile bahati wakati angekutana nayo, anaiona hii hapa ni bahati, hii hapa ni neema, lakini yeye anapishana nayo mpaka unajiuliza, huyu mtu anafika tu anapishana na hii bahati, anapishana nayo, anapishana nayo, anazunguka, anazunguka, anazunguka. Kuna one of my clients aliniambia akasema, mimi Cryptex nimepewa last year. Miezi ya kama miezi tu, mwezi wa 5, mwezi wa 6 umo nikapewa, and I opened up an account, but until now I have not deposited anything. Ninaumia na ninajuta kwa sababu there are people ambao wameshapunguza mwaka sasa, wameshapunguza mwaka, lakini mimi nilizunguka tu, sio kwamba hela sina, hela ipo, ila nimezunguka, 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 nikasema hivi kitu ambacho ni cha kihuni, cha kitapeli ndo kiendelee kupigiwa sauti namna hii, kupigiwa kelele namna hii mpaka sasa 2025 bado kipo. Hivi mimi si mjinga? Mbona wenzangu walioniambia hii fursa wakati huo tunazunguka huku na kule kwenye kuhamasisha mambo ya Pi, walionishirikisha, mbona wao sasa wamemaliza mwaka? Alikimbia mapema akaweka contract yake, lakini anapotafakari wenzie wana mwaka mmoja amebakiza miwili, kuna kahali fulani kanamuuma, kuna kahali fulani kanamuumiza. Sasa kuna watu ambao mtu 300,000 ni kitu cha kawaida anaweza kuipata. Hata yule ambaye hawezi kuipata ni kwamba ukiitafuta unaipata tu, lakini in some incidences anasoma sana, ambako kusoma kwake kunampunguzia neema ya ufahamu kufunguliwa, kunampunguzia nguvu ya kukutana na fursa. Sikiliza, hakuna fursa comes from nowhere. Fursa ni lazima ujijenge kwenye mazingira ya kukutana nayo, ndiyo kanuni ya fursa. Yaani mtu ambaye yuko nje ya mfumo wa cryptocurrency hawezi kukutana na fursa za cryptocurrency, never ever. Na ndiyo maana watu wengi wanaishukuru sana Pi. Mtu anasema yani kama si Pi mimi nisingefahamu masuala ya cryptocurrency, lakini nimeyafahamu mpaka sasa. Kuna wanafunzi wangu, mfano mimi naona kila siku they are printing money kwenye magroup, madarasa yale ambayo nilitangaza hapa ndani, watu wengine wakapuuza, wengine wakajoin kwenye ile madarasa, lakini ukimwambia ada 30,000 anaona ada 30,000 ni nini, anagoma kulipa. Lakini kuna watu walitafutiwa mwalimu wamejifunza. Kuna watu nimefundisha, kuna watu wamefundishwa na kina Joeli, watu wamefundishwa na kina Aguero, kina nani, na still they are learning until now. Hata kama labda hawana sessions za mara kwa mara, lakini they are learning kwa sababu kile kitu waliowafundisha wanakifanyia kazi. They are printing money, wana print tu hela kila siku. Mimi naona tu kwenye magroup sometimes nakuwa niko very busy, lakini nikipata kamda ka kutulia na comment safi sana, keep printing money, print more money, print more money. Mtu ametengeneza $20 kwa siku, print more money. $50 kwa print more money. I mean, $5, print more money. Hata akitengeneza mbili namtia moyo, print more money. Lakini kuna mtu aliregret. Alafu sasa hivi watu wanafuata inbox, nisaidie maarifa, mimi nataka kujua nikiwa na contract ya Cryptex, hela yangu inakuja keshi mkononi au naipata benki au inakuwaje? Still mtu haelewi kwa sababu yale madarasa hajapita. Mtu anakuja hivi, Pi mbona ni hela kubwa? There is someone that has been sharing to me today. Alikuwa ananiambia, anasema mbona Pi ni GCV ni bei kubwa sana. Sasa hizi Pi zetu tutakuwa na material of money, tutatumiaje na nchi yetu hairuhusu? Na mimi nikamjibu short, nikamwambia kuna private wallets, lakini kuna exchange.
Ukiacha masuala ya kutransfer benki, lakini sasa BOT wametangaza wanafundisha, wametangaza mashule yaanze kufundisha, kwa maana uanzishwe mtaala wa kufundisha cryptocurrencies. Wanaoenda kujifunza kuja kuingia kwenye ulimwengu wa cryptocurrency wanatakiwa wewe ambaye uko ndani ya huo ulimwengu wakukute mbali sana, wakukute ulishatoboa, ulishafanikiwa kiasi ambacho wewe unaweza kuwa mentor, unaweza kuwaelekeza, unaweza kuwasaidia. Utawasaidia nini wakati fursa zinakuja? Tunakwambia hii fursa sio ya kitapeli, na mimi nimekuwa nikizungumza mndani fursa za kitapeli, nawaambia kabisa ina highlight hii, usiguse, kwani hazipo ambazo mimi niliwaambia hiki hapo usifanye. Na sio mwaka huu tu, from last year I'm telling people, kuna watu ni mashuhuda. Ilikuwa inaitwa elo nini ile, ilikuwa inaitwa elo nini, sio elo, sio bank nini nini, Meme Bank, ilikuwa inaitwa Meme Bank, na niliwaalati watu nikamwambia msitie hata shilingi 10. Wapo watu ni mashuhuda, niliwaalati nikamwambia usiweke hata shilingi 10, hawa ni matapeli. Lakini watu wakaweka, wakapigwa. Wengine waliopigwa ni kimya, hawakunishirikisha. Lakini kuna mama mmoja rafiki yangu mzuri sana akanifuata akaniambia, ulichosema ni kweli, mimi nimepigwa dola zangu 100 bwana, wamekimbia nazo. Nikamwambia I told you usiweke hela huko. Kwa hiyo ukitaka kuingia kwenye platform yote nishirikishe kwanza. Na huwa anakuwa mwaminifu, akiona fursa yote ananifuata mimi kwanza. Unaionaje hiyo? Yaani naifuata niipime. Kuna mimi nikipima nikamwambia hii ndugu yangu usiguse, wala hangaiki nayo. Nikamwambia hii endelea nayo kwa tahadhari, lakini usiweke hela. Anaendelea kwa tahadhari na haweki hela. Kama ikitokea amepata anapata. Kuna wewe maarifa hauna, uelewi chochote, hujui chochote, na bado roho ya ubishi umeivaa. Unapinga kila siku tu, unapinga kila siku tu, yaani kila ukiambiwa unahisi kama watu wanataka hela yako, wanakutapeli. No, we are sharing because sharing is loving, sharing is caring. There is time that shall come, we'll never share things. Hatuta share, tutanyamaa kwa sababu kuna kitu kuna kanuni moja ya uchumi nafikiri tunaita law of marginal diminishing utility, kitu kama hicho, lakini law of marginal utility, yes, ile law tunasema kwamba as the much as you consume a certain amount of a product, it is still the same, wanasema the same satisfactory you gain or regain from it. And after keeping on consuming, satisfactory ile ya kile kitu inapelea na inaishiria na huwezi kukitamani tena. Wakati mtu anapika chakula kinanukia na unakisikia unasema hiki chakula kikiletwa mezani, mimi nikianza kula nahisi watu watalala njaa, watashinda njaa. Kikiletwa mezani, ile harufu uliokuwa unaipata jikoni, kuna hali fulani ya kushiba inakuingia, unashiba. Kwa hiyo utakula kidogo. Lakini kuna mtu anasema mimi naipenda labda Pepsi sana, anakunywa kila siku Pepsi, kila siku Pepsi. It comes times atasema mimi yani naichukia sana Pepsi. Ndiyo hali ilivyo, ndo law of marginal utility, marginal diminishing utility ndiyo inayosema hiyo law. Kwa hiyo kuna mtu anazoom, alafu baadaye atakuja kuingia kwa kuchelewa, alafu ameshaingia na yeye bado ana give up, anasema ah, miaka 3. Anatamani hata awaambie watu, lakini ile nguvu hana, kwa sababu kitu ni kitu alikisikia muda mrefu sana, muda mrefu sana, lakini akakipuuza. Ndugu zangu, tusiendelee kupishana na magari ya mshahara. Huwa nawaambia watu, daka fursa, then you will thank me later. So lazima nishukuru leo, lakini kuna miaka itakuja utasema hivi yule kaka yupo. Muda mwingine neema ya Mungu itatukutanisha, tutakutana live, au neema ya Mungu basi ikitokea haijatukutanisha live, tuta keep on contacting one another because we are in the same level. Watu wakiwa kwenye mzani sawa unaoshabiana, unaolingana, they still contact one another, they still have the same art, the same spirit, the same movement. Lakini kitokea mmoja amepanda level, ame upgrade, wewe umebaki chini, maana yake that person who has jumped to another level, another standards of life, hamko marafiki tena, atatafuta marafiki Marekani.
Atatafuta marafiki Canada, atatafuta marafiki wapi na wapi huko, marafiki wengine. I can guarantee you, niliwahi kuwa mimi na mwalimu ambaye sasa ni mentor mkubwa sana hapa Dar es Salaam. Mimi na yeye urafiki haupo, lakini ni mwalimu wangu mimi ambaye hata kwenye cryptocurrency ndio mtu wa kwanza kunishirikisha mambo ya cryptocurrency, akanifundisha fundisha, nikayadaka, nikaendelea nayo, kwa sababu yeye amenizidi level mimi. Mtu anatembelea gari la milioni 450, gari la milioni 600 na wala haulizi. Mtu anapanda ndege kwenda Dubai, mimi bado napanda bajaji kwenda kazini. Yeye anapanda ndege kwenda Dubai, anapanda kwenda Marekani, anaenda nchi mbalimbali. Yani akijisikia kutembea ni anatembea, kwa sababu kwenye ulimwengu wa cryptocurrency amefanikiwa. Huyo mtu anaandika vitabu, kitabu kimoja anauza dola 250. Kama hauna usinunue, hakubembelezi na huwezi kuseti ukasema mwalimu nipunguzie. Anakwambia kasome hicho kitabu juu kimeandikwaje kwenye cover. Na vitabu vyake wewe huwezi kuvitafuta mtandaoni ukavipata, ni mpaka uende Amazon ukinunue kile kitabu. Anaandika vitabu kwa lugha ya Kiingereza, uende ununue kile kitabu usome. Ukishasoma na wewe ufunguke akili kwenye ulimwengu wa cryptocurrency, then yale aliyokufundisha kwenye kitabu ukiyafanyia kazi usucceed. Hakuna kitabu cha kudownload pale, ni kitabu unatumiwa baada ya kulipa kwenye system, na kile kitabu amekiwekea codes, huwezi kukishare na mtu mwingine, huwezi kushare na mtu mwingine, ni lazima uilipe dola 250 na watu wanalipa. Lakini sisi leo tunatumia sauti zetu kukueleza wewe mambo ya mafanikio, mambo ya baraka, mambo mazuri kwa sauti zetu. Hatujakuomba mayai tunywe tunyooshe sauti, hatujakuomba hela ya soda, hatujakuomba hela ya maji, na still unatupuuza. Mwaka jana nilikuwa nazungumza vitu vingi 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 sana, mpaka magrupu yale ya Pi walikuwa wanaona kama mimi najifanya mjanja sana, wananitoa. Grupu la Dar es Salaam la Pi mimi nilikuwemo, na nilikuwa nazungumza vitu vizuri kwamba kitu fulani kifanyeni kazi, kitu wakaniambia mambo ya exchange usituletee kwenye mambo ya Pi. They removed me from that group of Pi Network Dar es Salaam. Walini remove na walivyotaka kunirudisha nikamwambia msinirudishe, sihitaji, kwa sababu Pi mimi naielewa inakoelekea, direction mimi naijua. Ninyi si mnaona exchange hazina maana. Mimi napowafundisheni kwamba hakikisheni unakuwa na exchange angalau mbili tatu ambazo umejisajili vizuri, umepass KYC, kwa sababu Pi lazima itazihusisha exchange, I'm sure of that. Lakini kuna watu walipuuza, wakasema anasema kitu gani, hatuhitaji mambo ya exchange humu ndani, Pi ina wallet yake inatosha. Wakani remove. Walipotaka kunirudisha nikamwambia msinirudishe. Group la Pi kanda ya Ziwa nilikuwemo. Nilipoanza kushirikisha haya mambo waliniremove, wakaniambia usituletee mambo ya exchange, sisi hatuhitaji. Lakini leo ndo wao wanakupigia simu, nisaidie kufanya KYC ya MEXC, nisaidie kufanya KYC ya OKX, nisaidie kufanya KYC ya Binance. Hao hao still we are helping them for free, for nothing. They are offering nothing. Kwa utafika muda ambao mtu ukinitafuta kwa bali ya exchange fulani, nitakwambia nalipisha shilingi 40,000. Kuna mtu mmoja aliniambia, alinionyesha sarafu fulani amenunuliwa kwenye Binance kwamba as old. Zile sarafu yule mtu amemwambia kama hana dola 200 hawezi kumchambulia sarafu za kuhold. Can you imagine? Alipolipwa dola 200 zake akamchambulia, akampa sarafu tatu, akamwambia hii weka dola 1000, iweka dola 700, iweka dola sio mia ngapi, akaweka zile dola. Na hiyo ilikuwa mwaka jana. Sasa hivi zimeshamzalia zaidi ya ile hela aliyoiweka, kwa sababu ya uchambuzi wa yule mtu. Anasema sija regulate ile dola 200 niliyomlipa. Sasa sisi tunapaza sauti just for free. Mpendwa, daka fursa, mpendwa, daka hiki kitu. Lakini Mtanzania anagoma, yani anagota, anajifanya mchuuzi. Sasa sikiliza, kuna vitu hata ukisoma ni anonymous hautoka uvielewe. Kuna mtu mmoja leo nimeona anaondolewa kwenye group huko, anasema haya mambo ambayo wanasema ni anonymous, angalau basi leteni ushahidi, sio ni nini hivi. Unajua maana ya anonymous? Maana yake hiki kitu ni mfumo upo, kama unataka kuudaka unaudaka fursa, unakutana nayo na itakunufaisha. Kama una regulate, hakuna mtu anakubembeleza.
Hakuna mmiliki wa Cryptex wewe mwenye ule mfumo wa DeFi anayekwambia sikiliza, tafuteni marefelo, tafuteni watu. Hakuna, hapigi kelele, hana huo muda, kwa sababu ile ni DeFi. Haihitaji kwamba nguvu yako wewe ndio isaidie kwenda mbele. Hawahitaji. Pi ukijoin usipojoin hawakuhitaji, yani hawana muda wa kusema kwamba ukijoin oh, ndo wao wananufaika. Hata usipojoin, kumbuka Pi kuimine iko kwenye mining pool. Sasa kwenye pool hata wewe usipo mine, si za kwao, si zipo. Sio nakupa wewe mgao. Wewe jifikirie, kwa nini wanakuchelewesha KYC? Unafika hatua bana, sikiliza, ili ufanye KYC Pi 100 zinatakiwa. Unataka kubadilisha majina bwana, 20% ya Pi yako. Unataka kubadili namba ya simu, 20% ya Pi yako. Usipokubali basi kaa hivyo hivyo, hatukuhitaji sisi, hatuna shida. Nakumbuka kuna Pi zimekuwa disbursed kwenye wrong wallets ambazo watu hawajui ni za nani hizo Pi. Watazichomoa, zitakuwa za kwao. Mfumo unawaruhusu. Leo hii sisi tunapuuza. Watatangaza tu ikipita miaka 4 au 7 ngapi, Pi ziko kwenye wallet hazijaguswa, zimeshakuwa unlocked, lakini mwenye nazo hajulikani. Maana yake hizi tutajiridhisha kwamba Pi hizi hazina mwenye nazo, hizi zilikuwa disbursed in a wrong wallet ambako mtu alipoteza maneno 24. Watazirudisha kwenye mining pool au watachukua, si ni za kwao, ni za kwao, au mtu alishafariki, ni za kwao. Hii ni mifumo ipo tu. Kwani uliwahi kumsikia Kokkalis anakutumia referral link kwamba bwana join chini yangu ili tuwe tunachangiana mining rate 0.25 mimi na wewe? Alishawahi kutumia link? Au ulishawahi kusikia mtu anasema mimi nilijiunga chini ya fund yao, niko chini yake, yule ndo nikimaini naye anapata, akimaini na mimi napata. Uliwahi kusikia? Hii ni mifumo iko tayari kwamba anayedaka hakutane na fursa, asiyedaka anayepuuza apambane na hali yake. Ni mifumo ipo. Ni kuombe Mtanzania, fursa ambayo tunasema hii ni ya msingi sana, sio ya kuiacha, idake na uidake kwa mapema. Nikutakia wikendi njema yenye baraka na neema za Mungu, na uwe na wiki jingine litakalokuja la neema na baraka za Mungu. Kuna muda tutafika, tutakuwa tusemi kabisa, tunabaki na wale watu waliodaka fursa, tunatembea nao. Mungu akubariki.